KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mambo vipi mdau wa KASACO Media, karibu kwenye show nambari 1 mashabiki Kentucky, USA na Afrika Mashariki kwa jumla. Mimi ni Filson Munasi, Profesa Mosi, na hii ni Sport Zone na Brother Ruben mtemaji madini hatari sana. Siku ya leo ni mengi sana yaliyojiri kwenye ulimwengu wa burudani, tukianza na hapa hapa nyumbani mkataa kwao ufa mtumwa. GRS jana ilikuwa ni mwendelezo ambapo uwanjani ilikuwa ni D1 1 3 ya Young Boys. Lakini Young Boys alipata ushindi wa bao 1 dhidi ya D1 huku Sefu akitamba mbele ya mabingwa mara 7 hapa kambini Nyarugusu. Lakini pia leo kuna michezo mingine miwili huku Asku wakichuana na ABN Simba wekundu wa Msimbazi kutoka zone ya kwanza. Lakini bila shaka ST Sport wekundu wa Msimbazi kutoka zone ya 4 watakaribisha wa AFD Maendeleo kwenye uwanja wa Sefu Stadium. Huo ndo uhalisia wa ligi za hapa nyumbani. Lakini tukivuka ng'ambo bana, jana kulikuwa na CHAN itazungumziwa hapa hapa vyema kabisa. Harambee Stars akipokea kichapo dhidi ya Madagascar, lakini Taifa Stars pia akipokea kichapo 3 ya Morocco siku ya jana. Leo pia kukiwa michezo mingine ambaye ni Senegal akikaribishwa na miliki aiza mwandaji wa mashindano haya Uganda, na michezo mingine kadha wa kadha ya Algeria. Tukivuka ng'ambo bana, kule Ulaya leo inaendelea Uingereza, hiza ligi ya Premier League leo inaendelea pale pale ilipoishia. Bila shaka ligi ya Spain La Liga Santander inaendelea pale pale ilipoishia, Barcelona wakiwa uwanjani siku ya leo. Na mengine kaza wa kaza, huku Al Nassr wakiwa na final mechi ngumu sana. Kuna uwezekano mkubwa sana mechi ikawa live kwenye KASACO Media. Nani ukose? Kwa nini upange kukosa mambo mazuri kama nayo? Mimi ni Profesa na Brother Ruben, kaa hapo hapo, usipake kukosa, hii ni ya muhimu kwa upande wako. Karibu sana.
Shakaribia mama.
Maendeleo vipi?
Tunashukuru Mungu bado wazima.
Mambo yanaenda.
Alhamdulillah.
I see. Kwenye michezo kumechangamka sana.
Si
Mambo yamekuwa moto moto, sio ndani sio nje, mambo yamekuwa yente sana.
ni moto wa kuotea mbali.
Bana, tupate kwanza list ya wachezaji ya timu ambazo zimeshafuzu hatua ya kwanza, maana GRS ni kama CHAN tu, kiuhalisia ni CHAN ya Nyarugusu. Kama Dar es Salaam, Kenya, Nairobi na Uganda wana CHAN yao bana, sisi huku tuna CHAN yetu. Hii ni CHAN GRS, wachezaji wa ndani tu, no usajili, no kuchukua nje. Kama una wachezaji walioimarika ndani bana, hii haikuhusu. Mechi ya kwanza ilikuwa Baraka Mosa 3 ya Giraffe alipata ushindi pale uwanja wa D1, lakini Mauzo pia akapata ushindi, Etoile, Gisporo, Feba, JHM, Bilombe, CD3, AB3, AB ndio timu pekee iliyopata ushindi wa mabao mengi sana, mabao 6. Takriban ligi zisizopungua ligi 3 au 5 au 6 kabisa.
Takriban ligi 6.
Ligi 6 au 7 AB3 AB apate ushindi wa mabao 3.
Yaani ushindi wa kishindo.
Sio 6. Yaani ushindi wa kishindo kupata mabao 3 uwanjani takriban ligi 6 AB3 AB. Bingwa mara pili huyo, lakini hana ushindi wa mabao hayo. Ese, kazi tunayo. Lakini timu nyingine ambayo ilipata ushindi jana ni Young Boys dhidi ya D1 moja. Alipata ushindi wake bao 1, akajitotea pointi zote 3 na kusonga mbele. Na leo bana kuna mechi mbili kama nilivyokuambia hapo awali, lakini tunaanza kwanza kuchambua hizi ambazo zimeshatoweka, hizi ambazo zimeshafuzu. Brother Ruben,
Yes.
kazi imeanza Nyarugusu. Ni bandika bandua. Watoto wadogo ndo wametamatika tu hapo majuzi kati, lakini leo tena ngoma tunayo. No kupoa. Unahisi ni jambo zuri sana hapa kama Nyarugusu kutokuwapa wachezaji muda wa kuwa na mapumziko mazuri ya kuandaa ligi nyingine na kuwa na bandika bandua za hivi karibu? Unahisi ni jambo zuri sana?
Swala hili bwana lipo vizuri kwa sababu kwamba unajua hapa tunaishi kama tupo pangoni na inatuondolea kwanza stress za maisha.
Okay. Yeah.
Pia inatusaidia kukuza vipaji za vijana pamoja na wazee. So kwamba mpaka saizi bado kuna wazee wanacheza Kongo hapo, kuna timu ya veteran ipo pale.
Kuna wazee bado wanatunishana misuli na vijana. Bado mambo yako fresh ya.
Na hii bwana inatupa kwanza wazee kuchangamka pale uwanjani, makundi makundi, yani inatupa nafasi ya vijana kuepukana na vitendo vya ukatili na kuachana na zile genge za uhalifu, kwa sababu kwamba tunakuwa muda wote tunapata burudani, tunakuwa tunachangamka muda wote ule, stress zinaondoka.
Okay. Genge za uhalifu ya. Unapata raha. Tunachangamka ya.
Kwa hiyo mawazo yale mabovu mabovu ambayo yanaweza kavuruga afya, amani ndani ya kambi hayapo, kwa sababu kwamba tunakuwa na burudani za kutosha.
Kwa sababu vijana wamejikita kwenye burudani za nyumbani, okay.
Yes. Na pia ni fursa kwa vijana.
Ni fursa kwa vijana, yes.
Michezo saa hizi ishakuwa ni fursa.
Inalipa, okay.
Inalipa.
Yeah. Bana, leo kuna michezo miwili, tuanzie na Asku wa wavaliaji wa Green Nice kama sijakosea. Watu wa Zanzibar hao bana, wanajiita Zanzibar au Madagascar au sio?
Yes.
Huku watakutana na ABN Simba wekundu wa Msimbazi kule zone ya kwanza. Otra Asku ni timu ambayo ina pressure kubwa kisoka na hata mashabiki wao pia wana pressure kubwa sana. Lakini ukiangalia ABN Simba pia, ukiangalia level zao watu wawili na style zao watu wawili kuingia uwanjani wana style moja. Leo wanakutana. I think mara ya mwisho walikutana finali.
Yes.
Mara ya mwisho walikutana finali kule uwanjani wa uwanja wa Burundi kule.
Zone ya 9 pale.
Zone ya 9 alikutana finali akapokea kichapo cha goli moja Asku Otra na akawa amechukua finali ya ABN Simba ya kwanza. Leo wamekutana. Unahisi utakuwa mchezo aina gani kwa upande wako?
Mchezo huu bwana utakuwa ni mchezo ambao utakuwa una amsha nyingi, tukijua kwamba kwanza tuende kwenye timu ya ABN Simba.
Amshamsha nyingi yako. ABN Simba.
ABN Simba bwana ni timu kongwe, ni timu ambayo imetoka kwenye FEBA pale, na ni timu ambayo imeshacheza fainali nyingi hapa kambini,
Yeah. Yeah. Ndo timu ya pili kucheza ya tatu kucheza finali.
ya tatu kucheza fainali nyingi na
Yeah. Ya kwanza ni JHM Bilombe, ya pili DM moja, ya tatu inakuwa ABN Simba. Finali 8.
kufanikisha kuwa na kombe moja.
Moja. Finali 8 kombe moja.
Kombe moja.
Yeah.
Na kombe hiyo bwana wamechukua kwa Asku.
Asco Otra, yeah.
Yes. Na itakuwa ni mechi ambayo itakuwa na pressure. Kumbuka kwamba ABE bwana wana muda mwingi sana hawafanyi vizuri.
Okay.
Na tumezunguka kwenye viwanja vyao vya mazoezi pale, tumekutana na wenyewe pia wana kindakinda nyingi pale ambazo watakuwa nazo, kwa sababu kwamba msimu uliopita hapo walikuwa na wachezaji wawili ambao walikuwa ni bonge bonge hivi, walikuwa wanaitwa Goliath.
Yeah.
Hatutowashuhudia mabrichi wale.
Mabrichi za Kongo. Hii ni chane bana.
Yes.
Hii hatuna wachezaji wa nje.
Kwa hiyo sio kwamba vijana ambao walionao saa hizi ABE bwana ni wazuri na ni wabora.
Yeah.
Huku tukienda kwenye timu ya Asku. Asku bwana walikuwa vizuri licha ya kupigwa kwenye ligi iliyopita hapa, watoto wadogo walipigwa na timu ya Club United, wakaandika barua wakadondoshwa pale.
Unamwandikia mdogo wako barua.
Yes. Na baada ya hapo bwana wakawa wamepewa adhabu ya na bodi kwamba imefungiwa na bodi watu wameombea msamaha, bodi ikawasamee, mpaka saa hizi ndio wapo kwenye ligi.
Soka bana. Okay. Ikawa samea. Okay.
Kwa sababu kwamba bodi walikuwa wamewapa kibano na wapo vizuri licha walipoteza mchezo ule na Club United, lakini wapo vizuri.
I think mechi ile sababu kubwa kuipoteza, kwanza ujirani ulikuwa na mchango mkubwa, na mechi ya ujirani haijawahi kuwa ndogo kamwe.
Yes.
Ni mechi kubwa, alafu ukiangalia kwamba wao wawili wao wanakuwa na kaupinzani, kama mmoja ana kombe mwingine hana kombe.
Hana kombe.
Kwa hiyo hicho kitu kidogo kinawasumbuaga sana. Kwa hiyo mechi kama na hizo ni mechi kila mtu anajiandaa kivyake, unajiandaa kweli. Ya, lakini mechi bana kutoka kucheza finali imekutana kwenye knockout, kupigwa na kusepa.
Yes. Na ni mechi ambayo bwana tukiangalia Odro bwana wapo vizuri nyuma.
Karata yako unaipa nani?
Hapa bwana 50 kwa 50. Na watarajia kwenye matuta hao.
I think karata inaenda kule Zanzibar.
Hao kwenye matuta.
Ndio karata yangu inaenda Zanzibar.
Kwenye mikwaju ya mapenalty kondo wataangalia mwenye nguvu zake, kwa sababu wote nguvu zinalingana.
Mwenye nguvu zake atapita. Wekundu wa Msimbazi kutoka zone ya 4, mechi yao ya mwisho kwa watoto wadogo za ligi ya watoto wadogo ilikuwa ni ya kutafuta mshindi wa tatu, lakini alipokea kichapo kwa mapenalti dhidi ya timu kutoka Burundi ya Hodari.
Hodari.
Sasa anakutana na AFD Maendeleo ambayo ilichomoka kwenye robo finali. Akachomoka. Sasa wanakutana ambayo icheza nusu na robo. Mchezo unaweza kuwa mtoka mchezo aina gani kwa upande wako?
Mchezo huu bwana utakuwa tu ni mchezo wa kawaida, kwa sababu kwamba tunavyoona timu ya AF Danania SD Sports ni timu ambayo imeishiwa nguvu kwenye mechi yao na GHN Bilombe pale bwana, walifanya kazi kubwa.
Okay. SD Sport. Okay. Amefanya kazi kubwa.
Baada ya hapo wakakutana na Regideso wakaishiwa nguvu, wamefilisika.
Wamefilisika kiufundi.
Kuja hapa kukuta kwenye mshindi wa tatu ndo wakamalizia haswa.
Kuonyesha kama wamefilisika.
So kwamba tumeona timu ile bwana ni kama walikuwa walikamia mechi ya Bilombe. Baada ya pale mpaka sasa hivi hawajajipanga vizuri, hadi kwenye uwanja wa mazoezi bwana hawajumuiki kama timu,
Yeah.
na imekuja ligi kwa sababu kwamba bado wana nafasi kwamba wanatakiwa wajaze, kwa sababu ni timu ambayo ilikuwa na wachezaji wengi kutoka nje, na wala ambao walionao mpaka saa hizi tumemshuhudia kijana Pirlo ambaye ni mchezaji mzuri, lakini mpaka saa hizi mwili ushamjia. Yaani mwili zoezi imekuwa ndogo, mwili ndio umeingia sasa, na amekuwa ni mzito sana.
Yaani zoezi imekuwa ndogo. Ndio mwingi, yes. Okay.
Tulimshuhudia kwenye mechi ya Hodari, kosa kosa zilikuwa nyingi, licha kwamba walitangulia kwa bao, lakini bao lile limeondolewa.
Dakika za jioni sana.
na wakapokea tena kichapo kwenye matuta.
Chama pe.
So kwamba wao kwa nguvu kabisa mpaka saa hizi anatakiwa kwamba wajitahidi sana kwenye mazoezi. Tukiangalia kwenye timu ya AFD, AFD saa hizi wapo vizuri,
Okay.
kwa sababu kwamba ligi hii ambayo imeisha watoto wadogo walifanya vizuri licha kudondoka, lakini wako na kikosi kizuri ambacho ni cha ndani na vijana wanajituma kucheza.
Ni cha ndani hao. Na hii ni ligi ni ya watu wa ndani.
Yes, tuliona gisi gani walihangaisha Alliance, kutoa bao mbili za Alliance sio mchezo.
Okay. Kutoa bao mbili ni papo papo tu hivi.
Papo hapo kama mchezo tu zikawa vizuri, kwa sababu kwamba wana mchezo mzuri ambao upo juu ya mchezo wa SD Sport mpaka sasa.
Ya, zikawa zimeondoka. Yeah. Okay. Kwa karata yako
Karata yangu bwana ipo kwenye AFD.
AFD Maendeleo.
Yes, kulingana na mchezo anaocheza.
Umemkana ishara hapo au sio?
Ishara ni kwamba wapange timu hiyo vizuri.
Wapange timu wakae vizuri.
Bado kocha Pendo pale wana kocha mzuri, mzee yupo pale anajua jinsi gani ya kutengeneza kikosi.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo anatakiwa kwamba achukue vijana wadogo wadogo wakave nafasi za wazee pale.
Yes. Ili mambo yakae sawa. Bana, huo ni uhalisia wa ligi za ndani au za CHAN ya Nyarugusu Camp GRS Cup. Huo ndio uhalisia wake. Leo kuna michezo miwili, inabidi mashabiki na wapenzi wa soka mimi Nyarugusu mkafuriki kwenye viwanja hivyo viwili ili kujaza viwanja vyetu na tushuhudie mbunge tamu, tushuhudie mechi nzuri kabisa. Lakini siku ya kesho kuna mechi moja, R1 wabingwa watetezi wa watoto wadogo wakikutana na Alliance de Force wabingwa watetezi wa Kasa Cup round 4.
Confirm.
Okay, Kasa Cup round 4. Kwa hapa kazi ni ya moto kesho ndugu yangu. Kazi ni ya moto sana. Bingwa mtetezi wa Kasa Cup round 4, bingwa mtetezi wa watoto wadogo. Haya mabingwa wawili wamekutana.
Yes.
Lakini ambaye na muda mwingi yuko nje akiandaa timu yake vizuri, aiza akiinoa timu yake ni Alliance de Force, huku R1 akitoka kwenye finali tu ya majuzi kati hapa. Hayo yatakuwa ni ya kesho. Tugeukie kwenye CHAN siku ya jana ambapo ilikuwa ni michezo miwili pekee. Harambee Stars kule Moi Kasarani wakapokea kichapo kwenye mikwaju ya penalty. Lakini bila kusahau Taifa Stars kwenye mchezo wao siku ya kesho, siku ya jana ambapo walimkaribisha Morocco wakapokea kichapo nyumbani na kutulia kimya. Wote wakamdomo mdomo hatunao tena. Lakini siku ya leo pia kuna michezo miwili ambao ni Uganda akimkaribisha Senegal, lakini Algeria pia anakipiga siku ya leo ili kutafuta nusu finali nzuri za nusu finali ya kibabe. Brother Ruben, tuanzie hapo. Harambee Stars walikuwa na mdomo sana ise kwamba wao mechi zao zote wanatolewa kwanza mchezaji mmoja ndo wanacheza mechi, lakini hakutoka mchezaji mmoja jana na wakawa wamefungwa. Kilichomuua Harambee Stars jana asipate ushindi dakika 90 na kwenda kwenye mikwaju ya penalty na Madagascar. Alafu ukiangalia mchezo walikuwa na umudu kwa dakika hizo 90. Shida ilikuwa nini hasa?
Shida ni kwamba mfumo aliokuja nao Madagascar bwana walipaki basi.
Walipaki basi, yes.
Na Harambee Stars bwana walikuwa ni wachezaji ambao wanakuwa na mbinu zile za kupenyeza penyeza. Wanakupa mchezo wewe, wao wanapenyeza.
Sasa jana walipewa mchezo wao.
Sasa jana wakapewa mchezo. Sasa hiyo ni kitu ambacho kimewajia ugumu sana.
Hayachukui. Kimewaua, yes.
Kimewaua kwa sababu kwamba wao walipewa kama walivyokuwa na wao walizoea sana kuwapa wenzao mchezo.
Kupana hizo mchezo afu unachukua point.
Sasa alafu wanachukua point. Alafu jana wakapewa na wao.
Jana pointi zitaenda huko tu.
Zitaenda huko. Kwa sababu kwamba ni kitu ambacho kocha wao alikosa kuwa na umakini nacho mpaka waliofikia kwenye matuta bwana. Unajua matuta bwana ainaga mwenyewe, so kwamba vijana wa Madagascar bwana walionekana kuwa mafundi bora wa kupiga mikwaju ya penalty.
Ayanaga mwenyewe. Bora sana, yes. Kwa penalty. Hebu tugeukie Taifa Stars. Jana walishindwa mbele ya Morocco, lakini kirekodi ule ndio uhalisia kabisa. Kirekodi ule ni uhalisia wa bila kubishana. Nililisema awali, watu wengi walinivaa wa Tanzania kwamba yeye no unawapenda Waarabu, lakini uhalisia uko hivyo. Iko hivi, Taifa Stars kwa Morocco anakula kichapo kizuri tu. Kwa jana mabao yalipungua. Unahisi kilichomuua zaidi sana nje ya rekodi na uhalisia. Taifa Stars unahisi kilichowaharibu jana mpaka wakashindwa kufua dafu mbele ya Morocco nini hasa?
Kwanza ugumu wa mchezo, kwa sababu kwamba mfumo aliokuja nao Morocco bwana ulikuwa wa sijui 4-3-3, na maana nyuma kwao bwana kulikuwa ni kisiki, so kwamba wakamwachia.
Ugumu wa mchezo. 3-3 ya. Kisiki kipo fresh.
Kuna dakika 10 zile Morocco walicheza vizuri, afu ikaamua wapaki basi, wakamwachia Tanzania mchezo.
Okay.
Unajua Tanzania gisi walivyo, Wakamwaga cheche.
Wakamwaga cheche, wakamwaga sera.
Wakamwaga, lakini walikosa zile nafasi za kutengeneza za kumalizia mchezo kwa sababu kwamba wenzao walikuwa wanajaa kwenye box.
Okay.
Kuna tu nafasi moja ambao waliipata ambayo ilipenyeza penyeza pale, lakini goalkeeper kama Mzize
Ya aliyepata nani na alaumiwa sana Mzize, Clement Mzize. Ile nafasi alilaumika sana.
pale alipata nafasi nzuri, lakini licha ya nafasi ile bwana, kabla hajafika nafasi ile walikuwa shamaliza nguvu, walimgonga pale kitaalamu kabisa, ikabidi mguu ambao angetakiwa autumie hakuutumia.
Amelaumika sana ile nafasi yake. Alikuwa shamzonga zonga pale. Lakini mimi nahisi ni utulivu tu ndio ulikosekana, kwa sababu ile nafasi licha ya kugonga ilikuwa nafasi ya dhahabu sana. Utulivu ulikuwa ni mdogo sana.
Yes.
Yaani utulivu ndio ulimkosti sehemu ile.
Hamna nafasi jinsi walivyomgonga tu lazima apoteze mwelekeo.
Yes, wewe unataka uachwe.
Ndio maana nimesema kwamba
Goli limefungwa huku jamaa amebana, yani yuko kwenye mabano lakini amefunga goli.
yes.
Ndio uhalisia wa mchezaji. Kwa hiyo jana Mzize wapewe pole na wajiandae na chane nyingine.
Kwa sababu kwamba hicho bwana kiliwaathiri sana.
Ili wa okay.
Na pili sana Tanzania walikuwa na pressure.
Pressure okay.
Kuona kwamba kwanza tupo nyumbani.
Tupo nyumbani
Pili kwa Mkapa hapatoki mtu.
hapatoki mtu. Jana atoka kwenye dirisha sasa vipi?
Yes. Lakini wenzao bwana katika kipindi cha pili kile waliamua badili mfumo kwa sababu Tanzania walikuwa washachoka.
Yeah. Alibadilika. Yeah, okay.
Na isitoshe sana sababu ambao walioifanya kumtoa mkabaji pale, yule ambaye aliumia pale, sijui alikuwa na
9 mgongoni mwezi hamna bande nyeusi nani Kagoma.
banda nyeusi kichwani, Kagoma.
Okay.
Kutoka kwa Kagoma bwana katikati pamekatika.
Pamekatika kwa kutosha.
Ina maana alikuwa ni mchezaji ambaye alijua kuzuia.
Wangemwacha na majira yake bana. Kwa kuwa walimwacha na majira yao watu wa Morocco.
Lakini ile pale imewapa nafasi sana Morocco kupanda kwa uhuru, kwa sababu kwamba walikuja kuongezea mchezaji mwingine katikati na kuanza kupata zile nafasi, na nafasi pekee walioipata bwana na kuitumia vizuri.
Okay. Na moja tu iliwalipa siku hiyo ya jana. Bana, huo ndo uhalisia wa CHAN ilivyokuwa. Sio CHAN Nyarugusu, hiyo ni CHAN ya kimataifa bana, ya Afrika, ya CAF ambayo inaongozwa na CAF. Bana, kuna lingine hili hapa la mchujo wa kwenda World Cup. Mchujo wa kwenda World Cup huku mataifa yameanza kutangaza kikosi, DRC pia ishatangaza kikosi chake. Lakini katika mabadiliko ya DRC kuna mchezaji ambaye ameingizwa ambaye hajawahi kucheza. Tetesi zilikuwa nyingi lakini ameingia, Aaron Wan-Bissaka. Unahisi ana mchango mwingi baada ya kukataa timu ya taifa kwa muda mrefu?
So mchango upo kwa sababu kwamba kocha ndo anajua, wala ambao anasajili ndo wanajua viwango vya mtu.
Okay.
Sisi tutaviangalia tu uwanjani.
I say ule ukuta kaka, sijui kama naweza kulia Aaron Wan-Bissaka, kushoto nani Masuaku, Arthur Masuaku. Mchujo wa kwenda World Cup umerudishwa tena mwezi ujao, na hisi kinaanza kupigwa vyema kabisa, huku washatangaza tangaza vikosi baadhi ya timu ambapo DRC ishatangaza kikosi chake mapema kabisa. Hii hataki mzana mtu aisee, au sio? Lakini katika kikosi chake hicho amemrejesha mchezaji ambaye kwa muda mrefu sana walisema sema mengi na zikawa tetesi, lakini amerudia Aaron Wan-Bissaka kutoka West Ham. Unahisi kwa kiwango chake alichokuwa nacho sasa anaweza kaisaidia timu ya DR Congo?
Yes, ataisaidia kwa sababu kwamba wale wanaojumuisha kikosi ndo wanajua viwango vya mchezaji.
Okay.
So kwetu sisi bwana tutaangalia atakachokifanya uwanjani. Lakini yupo vizuri ndo maana wamemleta. Kumbuka kwamba ni wengi lakini hawajapata fursa hiyo.
Ni wengi, okay? Hawajapata fursa. Bana, mwezi ujao kwenye mchucho timu ya DRC ya Leopard pale itachuana na Sudani ya Kusini, lakini bila kumsahau Senegal. Lakini kwenye kundi lao DRC ndo yuko mbele. Endapo makundi yataishia hivyo, basi DRC tutamwona World Cup kule Marekani aidha Canada. Kwa kama ni mshiriki wa DRC, kaa hivyo hivyo ndugu yangu, mambo mazuri yanawarejea muda si mrefu. Lakini kule nchini Uingereza bana, ligi inaendelea pale ilipoishia. Mambo ni mazuri kabisa. Spain usisahau hivyo hivyo, mambo ni mazuri yanaendelea pale pale walipoishia. FC Barcelona leo dimbani kuchuana vyema kutafuta karakta ya pili ya michezo hii ya La Liga Santander. Bana, mimi ni Filson Munase le Professor Mosi, nahitimisha hivi kibabe sana kwenye Sport Zone. Blaza, kuna la kuongezea?
Hamna. Leo hamna.
Hamna. Ndio hivyo, lakini kuna mchezaji mwingine wa DRC Ibrahimu Matobo, bana yule jamaa ameonwa na rada za watu wa Ulaya. Ibrahimu Matobo 10 mgongoni, ameonekana Paris, timu ambayo imepanda daraja muda si mrefu hapa imepanda, imeanza kumtafuta mchezaji. Unahisi unaweza kaa chaguo nzuri kwa Paris?
Chaguo mzuri kwa sababu kwamba kuna wachezaji wengi wanacheza pale lakini hawajatafutwa. So kwamba kama unatafutwa ina maana umefanya vizuri.
Okay. Okay.
Na tuombe wachezaji wengi wawe na nia kama na hiyo, waendelee kufanya vizuri ili watafutwe.
Ibrahimu Matobo Kinda kabisa wewe. Bana, hitimisha kibabe hivyo Sport Zone. Mimi ni Filson Munasi, ile Profesa Mosi Nite Mwamba Burani, na huyu ni brother Ruben mtemaji cheche zilizochangana na kokoto harufu sana. E bana, Ngela nyuma ya kamera na hii ni Sport Zone. Asante.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.